Naam, swali lingine linasema, je, talaka inayotolewa mahakamani, yaani kwa kadhi, au talaka iliyotolewa kiserikali kwa mwanamke kudai mwenyewe, je, talaka hiyo ni sahihi? Je, kama mwanamke hajakubali bado, nafikiri tunakusudia mwanamme. Je, kama mwanamme hajakubali bado, anasema ni mkewe vile tu, talaka hakuitoa yeye mwenyewe kwa ridhaa yake, talaka inayotolewa kisheria, talaka imetoka kisheria. Je, talaka hiyo inasihi? Je, huyu mwanamume anasema haitambui talaka hiyo, yupo sahihi? Ikiwa talaka hiyo imetoka kwa kadhi, kadhi wa Kiislamu, anatazama sheria ya Kiislamu, alafu akatoa talaka na hususan kwa madai yake mwenyewe mwanamke, basi talaka imesihi na hakuna lazima kwamba itambue yeye, inakuwa ni talaka tayari. Talaka mtu anaachishwa na kadhi, kuna sababu zake tabani, kuna sababu zake. Kwa mfano mwanamume hamchumii mwanamke au hampatii mahitaji yake ya lazima, likiwemo tendo la ndoa, au anamtikisha, anamtukana, anampiga na mengineyo. Kwa hivyo kadhi akadai talaka na kadhi akamwachisha, au kwa hali yote ile, ikiwa akamwachisha kadhi na ni kitu cha kisheria kimepita, basi kwa mujibu wa sheria tayari hiyo ni talaka, na talaka hii mwanamme hana tena uwezo wa kurejea, hawezi kumrejea tena mke wake. Umefahamiana eh? Hawezi kumrejea tena mke wake. Ikiwa anamtaka tena inakuwa marejeo ni kama mwanzo, ridhaa yake vile vile, kila kitu kama mwanzo. Kwa hivyo ni talaka ikiwa kaifanya, ikiwa imepita kwa katika mahakama ya kadhi. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.